Bishop Japhet, Bishop Motweri, Father Kaberia, Bishop Imoro, maaskofu hawa nafasi ili wafike hapa waweze kuombea gavana wetu anapopokea bidhaa zake za uongozi. Wananchi turudi nyuma kidogo tafadhali, tuwapatie nafasi Bishop Kenywa, Bishop Japhet, Bishop Motweri, Father Kaberia, Bishop Imoro, Bishop Mawera tafadhali, na Bishop pia wapewe nafasi waje hapa gavana anapopokea. Mr. Bundi tafadhali unahitajika hapa. Mr. Bundi tafadhali unahitajika uje umuone speaker wetu wa gatuzi la Meru. Tupatie maaskofu nafasi. Yule ambaye ako na speech ya governor tafadhali unaweza kuja hapa. Maaskofu wachache wapewe nafasi waje, na County Secretary yuko tayari sasa kumkabidhi bidhaa za uongozi. Ningependa tushuhudie gavana wetu anapopokea bidhaa za uongozi kutoka kwa County Secretary. Tutulie wananchi ili tuwapatie wanahabari nafasi nzuri ya kuchukua picha hiyo. Maaskofu waje, maaskofu watulie, maaskofu watulie pande hii, maaskofu mtulie kwanza. Wale wako huku watulie hapo maaskofu, wale wamefika pande hii watulie. Ngojeni wananchi tafadhali, tungependa sasa tumpe nafasi katibu wa serikali ya gatuzi hili kuweza kumkabidhi bidhaa za uongozi gavana wetu mpya, na tungependa wanahabari wapewe nafasi ili waweze kuchukua hafla hiyo. Haya basi, huyo ni katibu wa gatuzi, katibu wa gatuzi, katibu wa serikali ya gatuzi yuko tayari, Bwana Kiambi Atheru, kupeana bidhaa za uongozi. Tulieni maaskofu, tulieni maaskofu, tutulie ili tuweze kufanya hafla hii. Haya, katibu wa serikali ya gatuzi Kiambi Atheru. Hiyo ni bendera ya gatuzi, bendera ya gatuzi, tawala Meru.
Bendera ya Meru County, Meru County flag.
That is the Meru County Standard. Tushangilie, amepewa bendera,
Another Meru County flag ile kubwa.
amekabidhiwa bendera ya ofisi ya gatuzi la Meru,
Bendera ya nchi yetu ya Kenya.
bendera ya nchi kama alivyokula kiapo. Tumshangilie.
Tafadhali mumefungia wanahabari. Tafadhali tumefungia wanahabari. Na kumbuka tuko live katika vyombo vingi vya habari. Tuwape nafasi wanahabari.
Basi asante sana MC. Tumemaliza kupeana instruments za serikali ya county, na kwa sababu kuna ile committee ambayo ilikuwa inapanga haya mambo, naona tumejazana, hatutaweza kupata nafasi ya kujiintroduce, lakini jina langu naitwa Bishop Dr. Kiambi Atheru, na ninaambia gavana wetu mpya, karibu sana Reverend, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Tafadhali, tafadhali wananchi.
Na tunashukuru, tunasema ni asante.
Tafadhali wananchi.
Mungu awabariki sana.
Tafadhali wananchi. Tutulie, tutulie wananchi.
Asante. Tumepeana all the powers, kwa hivyo mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Na tukiwa wananchi wa Meru tunaenda kukuunga mkono. Karibu sana, karibu sana.
Asante daktari.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante katibu. Asante. Sasa ningependa tutulie ili tumuombee gavana wetu. Na tusikize tafadhali. Maaskofu wako hapa, gavana wetu ni mcha Mungu, gatuzi letu tunataka kulikabidhi mbele za Mungu, kazi ya gavana wetu tunataka kuikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu, na tafadhali tutulie. Hatuko hapa kumkashifu mtu yeyote. Tuko hapa kumshukuru Mungu. Kwa hivyo tutulie. Nataka maaskofu wakiongozwa na Bishop wa Kaaga Synod pamoja na Bishop Kenywa na mabishop wote wakiwa mwa Frank waweze kukaribia hapa. Wapi David Kabo tafadhali na Father Kaberia. All right. Wapi Father Kaberia tafadhali? All right. Naona sasa maaskofu wote wa gatuzi letu wale wameweza kuja hapa na wale tumeacha pande ile tu. Tafadhali wananchi tutulie tuweze Gavana Bishop Mutwiri tafadhali.
Let us be silent, please, and honor. Be silent and honor God. This is a very important moment. Let us be silent and pray. Tutulieni tafadhali, tumpe Mungu heshima tuweze kuomba. Hebu tuinueni mikono yetu mbele za Bwana na tutulie, tupe Mungu heshima. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Our Father Almighty, in the name of Jesus Christ, we are grateful this morning. We are grateful for your love. We are grateful for your care. We are grateful for your protection. We are grateful for your grace that has been sufficient to our brother, Governor Mutuma. We thank you, Lord, for the way you have carried him through. We thank him for breakthrough, oh God. Father, we lift him before you. We lift his office before you. We pray, Lord, for divine cover. We pray, Lord, that you may let his standards, oh God, as he begins the journey of his leadership. Lord, we pray that you may cover him with the precious blood of Jesus Christ. We pray against all the attacks and the counterattacks of the enemy. In the name of the Lord Jesus Christ, we release the anointing and the power of God from above. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray, my Father, for breakthrough. We pray for understanding. We pray for knowledge. We pray for discerning spirits. We pray, my Father, that you may lead him to the next level. In the name of Jesus Christ. Tunaomba Bwana ukamshike mkono. Tunaomba Bwana ukatembee na yeye. Tunaomba Bwana ukamshike mkono. Tunaomba ukamfungue mawazo. Tunaomba hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Tunainukia nguvu zingine zote. Tunainukia nguvu zingine zote katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu za Bwana, tunaachilia malaika wa Bwana, tunaachilia uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini safari imeanzishwa na wewe Bwana na itakamilishwa na wewe Bwana, na tunaamini ya kwamba utamshika mkono, utatembea na yeye pamoja na familia yake katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen.
Tuendelee kwa hali ya maombi. Mwenyezi Mungu wetu, Mungu ambaye tunaomba na anasikia, Mungu ambaye hutembelea watu wake, Mungu ambaye hujibu maombi yetu. Twakushukuru Mungu wetu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante kwa kujibu maombi ya watu wa Meru. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante Mungu kwa siku hii ambayo tumeunganishwa pamoja na Roho wako Mtakatifu akiwa kati yetu. Twashukuru Mungu tukiweka serikali yetu mikononi mwako. Twaomba Mungu mbariki rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Mbariki deputy wake Mungu. Bariki gavana wetu Mungu, Honorable Mutuma M'Ethingia Mwenyezi Mungu, ambaye umetupatia kama kipawa katika kaunti hii yetu ya Meru. Munyonyeshe baraka zako Mwenyezi Mungu anapoongoza hii kaunti. Tunaomba Mungu kama ulivyopatia hekima yako Solomon, Mungu mpatie hekima nyingi ili Bwana aweze kuangalia watu wako ukiwa kiongozi ndani yake na Roho wako akiwa ndani yake. Mwenyezi Mungu, bariki hata Mungu familia yake. Mungu uendelee kuwainua kwa sifa na shukrani zako. Muongoze vema Mungu, kwa maana umemteua wakati kama huu, wakati kama huu Mungu, ambapo Mungu Meru inahitaji uongozi mwema. Mbariki Mungu na muongoze kwa sifa na shukurani yako. Mpatie afya njema, mpatie nguvu, mpatie ujasiri, mpatie Mungu nguvu ya kutuongoza vema. Na wale wote Mungu atamshikilia pia, tusaidie kuinua mikono yake kama Musa Bwana, ili aongoze gatuzi hii kwa wema na sifa yako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya siku ya leo. Baba, ni vyema tuwe mahali hapa na leo tunainua.